Inakuwaje mtazamaji wa YouTube channel ya Mizi TV? Mimi jina langu ni Ronald Thon, hapa nimehang out naye
Mr. Oh yes, Manu Bayaz.
na hii ni exclusive naye Manu Bayaz, na pia hapa nasema kwamba tuko hapa Breeze Point, mahali ambako ukitaka kuja kujivinjari na mpenzi wako unaweza kuja naye hapo mka have a good time, mka have a wonderful time. Kuna pizza, kuna mambo mengi mazuri sana hapa hapa Breeze Point Malindi. Manu Bayaz, juzi nikaona umepost ya kitu pale katika Facebook kulingana na ile statement ambayo aliitoa Mzee Ngala na nikaona pale ukatoa reaction ukasema kwa kama sisi hatuimbi bango basi tuonyeshe baba mwingine, maana sisi tunajua kwamba wewe ndio baba yetu.
Yeah.
Ukatoa statement pale.
Yeah.
Okay.
Okay, unajua wakati nilitazama ile interview sikusikia vizuri kwanza, kwa sababu mimi ni mpenzi wa Bango. Nikisema Bango namaanisha Mzee Ngala na nyimbo zake. Nimekuwa nikimshabikia toka zamani sana, hata kabla nikuwe msanii. Baada ya kuingia katika sanaa, watu wanajua muziki ni Bango. Tunajua historia vizuri kwamba ni yeye alianzisha, chimbuko lake tunaelewa vizuri, lakini kufika sasa hivi watu wamekubali kwamba huu muziki unaitwa Bango. Ila kwamba kwa sababu alikataa yeye mwenyewe kwamba hii aina ya muziki si bango, ni marumba, kidogo sikusikia vizuri, kwa sababu ile heshima tunampatia Mzee Ngala ni kwa sababu ya uanzilishi wa huu muziki. Hata kuna wakati tulikuwa kwa tournament fulani kule Rabai, nikaomba sana mzee akubali huu muziki ubaki kuitwa Bango ili ile heshima yake izidi kudumu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa jambo la busara kama wale wanaomshauri mzee watamuelekeza vizuri ili kwamba hii bango iwe aina ya mziki wetu hapa Pwani kama vile watu wamezoea kuita. Nafikiri akikubali kwamba mziki uitwe bango itakuwa ime create impact kubwa sana. Yeah. Tusijinyang'anye kitu ambacho tumekijenga kwa muda mrefu, tunajivunia nacho, tunajua ndio mwanzilishi wetu. Halafu kesho iwe hiyo kitu hakuna, tumekiua wenyewe.
Unahisi labda ni sababu gani ambazo zilimpelekea Mzee Ngala kutoa yale matamshi yake aliyosema?
Okay, kwa mawazo ya kibinadamu ama mawazo ya haraka haraka tunasema kwamba labda ni competition, kwa sababu sisi ambao tumekuja kukumbatia muziki juzi juzi tumepiga hatua kwa sababu tumekumbatia sana digital platforms kumarket muziki wetu na tumepata faida yake. Na Mzee Ngala kila wakati huwa analalamika kwamba hakuna kitu amepata kupitia kwa muziki. Ni kwa sababu nafikiri wakati ule hata sasa hivi hawajakumbatia, maybe tuseme washauri wake ama management yake hawajakumbatia sana digital platforms, ambako kule kipato chetu kikubwa huwa kinatoka kule. Yeah. So wangekuwa namuelekeza vizuri waweke muziki yake kule kwa platforms. Sidhani kama angekuwa na shida na hiyo. Wengi wanasema kwamba muziki wetu hawataki uhusishwe na bango kwa sababu tunapiga muziki tofauti na mpangilio wa zile nyimbo za bango za Mzee Ngala. Lakini unajua hatuwezi kufanana wote. Yeye alikuja na style yake ile, sisi tukaja na style yetu. Ili kwamba kila mtu aweze kupata kujitengenezea kitu chake na akaweze kujitengenezea jina kivyake. Mimi ningeimba kama Mzee Ngala, ingekuwa hakuna tofauti yangu mimi na yeye. Lakini mimi nilikuja kivyangu nikasimama kama Manu Bayaz, ndio maana pia mimi nikajitengenezea fan base yangu, unaelewa? So hatuwezi kufanya kitu same tukafana si wote. Yeah, kila mtu akitoka anatoka na kitu chake, lakini shina ni pale pale kwa bango. But kama kuanzia sasa hivi itakuwa ndio hivyo na muziki yetu haihusiani sana na muziki ya bango, it is okay. It's very okay kwa sababu mwenye amezalisha kitu aki protect kitu chake hana makosa. Ilikuwa ni ombi tu, hata nilipost pale na uchungu kwamba naomba kama itawezekana Mzee Ngala akubali huu muziki uitwe bango, ila kama pia atakataa kama alivyokataa juzi, hatuna shida kwa sababu ni kitu chake kile. Tutakuwa tumepoteza kitu kikubwa sana, na sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vimezalishwa kupitia kwa jina bango. For example, Bango Awards zimeandaliwa kumtuza mwanzilishi na wale wasanii wanaofanya muziki aina hiyo. Leo hii kama bango si aina ya muziki, Bango Awards Zitakuwa hazina maana yote. That itakuwa ni kama zimeandaliwa kukutuza Bango Sounds na Mzee Ngala pekee. So utaona watu wengi wanaweza kususia lile jambo. Unaelewa? Sasa kulikuwa kuna tamasha ambalo liliandaliwa la kumtambua mzee kama mwanzilishi wa Bango. Leo hii hakuna kitu kinachoitwa Bango isipokuwa ni bendi. Je, tutachangamkia vipi kwenda kumtambua mzee wakati hakuna kitu ameanzisha? Unaelewa? Yeah, kwa sababu tunamcelebrate because alianzisha sound ambayo tumekuja tukaikumbatia, imepatia watu wengi riski, lakini leo hii amekataa kwamba hakuna sound inayoitwa Bango isipokuwa ni bendi yake. So watu wengi wamechanganyikiwa. Hata wale wanao argue kwamba mzee yuko right, tafuteni kitu chenu, muite hiyo miziki yenu. Naona wanakosa ufahamu, unaelewa? Lakini nina protect lile jina lisipotee, lisije likapotea, to maintain ile sound yetu ya Bango. Unaelewa? Ili hata heshima ya Mzee Ngala ibaki pale pale kama mwanzilishi wa muziki ya Bango. Yeah. So hata sasa naomba sana mzee kama itawezekana akubali hivyo, lakini asipokubali pia it is okay, kwa sababu ni kitu chake kile. Hatuwezi ng'ang'ana naye sana.
Unahisi pia labda hawa washauri wake wanachangia pakubwa sana?
Yeah, nafikiri kuna venye wanafikiri labda ukisha shoot content yeye akiimba utaenda kuweka kwa channel yako na itakufaidisha wewe peke yako. Mimi napenda sana cameras kwa sababu nahisi bado nahitaji kujimarket zaidi. So nikipata opportunity ya interview huwa siwezi kuiacha kwa sababu kuna vitu ambazo nahisi lazima niziongee kuhusu muziki wangu, kuhusu msanangu The Band, kuhusu mimi mwenyewe, projects ambazo ni zinakuja, unaelewa? So nikipata kamera ama interview mahali nafanya kazi huwa naikubali moja kwa moja, kwa sababu hapo ndo na idea zangu nazipitisha kwa mashabiki zangu. Yeah, so nahisi yeye ni kama kuna watu ambao wanamwambia kwamba ukisha shoot video yake ukipost kwa mitandao itakufaidisha wewe, bila kujua kwamba pia yeye atakuwa amejimarket kupitia pale.
Kwa wale washauri ambao wanamshauri Mzee Ngala, unaweza kuwashauri vipi kuhusiana na all the digital platforms ambako unapost muziki wako pale, unafanya interviews na zinapostiwa pale na zinaenda viral? Unaweza kuambiaje washauri wake?
Wahame analog, watu wamehamia digital kitambo. So wahame, waache kuwa analog. Watu wametoka kule kitambo sana, ulimwengu umebadilika, muziki watu wanaimarket mitandaoni. Waache kumpoteza yule mzee. Unaelewa? Waache kuwa na zile akili za kwamba za kuona kwamba maybe ukishamumulika na makamera pale, ukimpelekea microphone pale unajifaidisha wewe. Hapana, muziki yetu tunategemeana. Mimi nakutegemea wewe Jomba, unipitishie muziki yangu kwa mashabiki zangu through interview zako. Kwa mfano sasa hivi niko na projects nyingi ambazo zinakuja, nikitaka kuziachilia kwa njia nzuri lazima nikutafute, tuziongelee, tu discuss ile interview, ndio at least pia na watu wajue kuna nini kinakuja. Unaelewa? So washauri wake Mzee Ngala wakumbatie mitandao vizuri. Hapa ndio tunajimarket, hapa ndio tunapitisha ujumbe kwa mashabiki wetu. Yeah.
Nataka tupe tena neno lingine la busara siku ya leo ukitazama Mizi TV hapa.
Wakati wote pambana, kama nilivyosema awali kwamba usikubali kuwa discouraged na mtu yeyote. Uwezo unao na unaweza kufika popote unapotaka kufika ukiwa na focus. So pambana, focus, hatimaye utatimiza malengo yako. Hapa ni Manu Bayaz na Mizi TV.